Halmashauri ya mji wa Tarime, yani Tarime mjini, na leo wagombea mbalimbali walikuwa wanarejesha fomu walizochukua kwa ajili ya kugombea ubunge kwenye vyama vyao. Na siku ya leo aliyekuwa kada wa CCM Jackson Kangoye ameweza kurejesha fomu ya kuwania ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo. Jackson Kangoye alishagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi 2020 na akawa mtu wa kwanza kwenye kura za maoni, lakini jina lake halikuweza kurudishwa. 2025 akachukua fomu tena kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, akawa mtu wa pili katika kura za maoni, lakini jina lake halikurejeshwa. Leo hii ameweza kurejesha fomu kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ana mengi ya kuzungumza, kwa nini ametoka chama cha CCM na amehamia ACT Wazalendo.
Kumbukumbu 2020 niliomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi na niliongoza jimbo la Tarime mjini, na 2025 nikaomba ridhaa tena kwa mara nyingine. Chama cha Mapinduzi kiliniamini kwa kurudisha jina, nikawa mshindi wa pili kwa kipindi hichi. Chama cha Mapinduzi kilikuwa kuna utaratibu wake kwamba majina yanapendekezwa, yanaletwa kutoka makao makuu au kutoka taifa, alafu yanapigiwa kura na wajumbe, na bahati nzuri wajumbe waliongezwa wakawa wengi kidogo, lakini matakwa ya wajumbe hayakusikilizwa. Matakwa ya wapiga kura, kwa maana hawawakilishi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hayakusikilizwa na hayakutekelezwa. Mimi nikasema kwa niaba ya hawa ambao hawajasikilizwa, kwa niaba ya hawa ambao wamedhalilishwa au kudhalilika, maana unatekeleza wajibu alafu haufanyiwi kazi. Basi nikasema nichukue maamuzi haya, ni magumu, lakini pia nimechukua maamuzi haya kulingana na historia. Maanake mimi sio mtu wa kwanza kuhama chama. Kila mtu alikuwa na taratibu yake, kwa nini anahama chama? Kuna wengine wanafukuzwa kwenye vyama, mimi sijafukuzwa. Mimi nimeondoka mwenyewe kwa utashi wangu, kwa akili zangu, lakini pia kwa kushirikiana na rafiki zangu. Na mimi nataka niwaambie tu Tarime mjini, watu au wananchi huwa wanaenda na mtu, na nataka niwaambie hata safari hii chama cha ACT kinaenda kushinda kwa sababu ya ubadhilifu na mambo ya hovyo ambayo yamefanywa na baadhi ya viongozi wetu. Mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. Sasa baada ya mlango wa Chama cha Mapinduzi kufungwa, mlango wa upande wangu wa ACT ukafunguliwa. Lengo langu nije niwatumikie watu wa Tarime mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo.